Karibu Tuzo Online.
Yani kama ligi ingekuwa inasitishwa saizi, basi Yanga wangekuwa mabingwa tena wa ligi kuu Tanzania bara. Achana stori za Zanzibar, Kombe la Mapinduzi wanaendelea kukiwasha kule. Singida Big Stars na Mlandege ndio ambao wameingia fainali. Kumekuwa na stori nyingi sana hapa. Simba wako Dubai. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Naona niko vizuri na bado tunaendelea kupambana na Januari ambayo watu wengi wanaipigia kelele, lakini kwenye mpira huku naona Januari itakuwa nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Nadhani watakuwa bora sana msimu huu.
Bwana, kwanza tuanzie hapa. Mkanda huu bwana ni nini? Kwa nini umebeba mkanda hivi?
Kwanza kwa sababu huu mkanda bwana, kuna mwenyewe bwana mkubwa akausahau mkanda wake, mkanda ambao unauona mkanda una vitobo kuanzia mwanzo unakoanza mpaka unakoishia. Mkanda una vitobo vingi vya kwenda kuingiza. Sasa inaonekana mtu kila atakapungua kilo inabidi arudishe, anarudisha nyuma vitobo, anafunga. Kwa hiyo yule bwana mkubwa huu mkanda tangu kaingia nchini, yule kocha wa Madunduka FC, Madunduka wale Makolo, ndugu zetu Makolo, kocha wao ana mzigo wake.
Bwana mkubwa nani yule bwana Godi? Madunduka FC.
Sasa huyu bwana mkubwa
Pale pana makocha watatu kwanza Godi. Kuna Pep Guardiola mnene, kuna Brazil Roberto au Oliveira Brazil yule, lakini pia kuna Selemani Matola. Ni nani hapo tunazungumzia sana?
Hapa namzungumzia yule bwana mkubwa Roberto, sio ROBERTIHNO anamuita, lakini si kwa tunasema ni Robati.
Oliveira. Roberto.
Yaani yule anaitwa Robati, hayo mengine yote mengi, lakini anaitwa Robati.
Kuna ROBERTIHNO na nini?
Sasa huyu tangu ameingia nchini, alienda nao Mapinduzi, wakati anataka kwenda Dubai, bahati mbaya kwenye mambo ya kubadilisha badilisha pale akausahau. Kwa hiyo alivyousahau, sasa bahati nzuri na mimi nilikuwa napita nikauokota, nikasema bwana, mzigo wake huu mimi nimtunzie, kwa sababu lazima atakutana naye aidha kwenye dabi ya Kariakoo, kama sio kwenye dabi ya Kariakoo basi tutakutana hata kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye mechi zao. Nitamfikishia kwamba bwana mkubwa, mkanda wako usiusahau, kwa sababu Tanzania hii mikanda hakuna. Hii mikanda inapatikana huko alikotoka. Hatunaga mikanda ya ovyo namna hii.
Ametoka nao wapi? Alikuwa Vipers kule Uganda.
Inawezekana katoka nao Uganda au katoka nao sehemu nyingine, maanake hii mikanda inatia kutu hii. Hii mikanda inaumiza hii. Sasa sijui anautumiaje, maana mkanda una vitobo kuanzia huku mpaka huku. Isije kama mikanda kutaka kujinyonga hii. Na ndio maana nimesema kama ni wa kwake niliouona kweli yule, nimemuhifadhia, nitakuja kumkabidhi. Nadhani kuna kama game 3 4 hivi. Baada ya game 4, game ya 5 utakutana naye. Tutamuonyesha jinsi ya kutumia huo mkanda vizuri.
Sawa. Speaking kuhusiana na Simba kwenye usajili, wameleta makocha wengi sana. Wewe umeshuhudia ndani ya miaka 5 makocha kadhaa Simba wamekuwa akiwatangaza, kuwasifia, lakini baadaye wanawahi sana kutoka. Unadhani ni nini? Kwa sababu wanavyoingia ni kama kwa mbwembwe sana, lakini baadaye mambo si mambo tena, mambo yanabadilika. Labda huyu Mbrazil ndo tumwamini zaidi.
Unajua kwanza ndani ya miaka 5 ya minne nadhani minne mitatu ndio ambayo wamebadilisha sana walimu kama watano hivi kupitiliza. Unajua sababu ni nini? Kwa sababu moja tu, uwezo ambao anauonyesha Profesa Nabi kwenye ligi kuu Tanzania bara, sawa bwana, ni uwezo mkubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wapinzani wetu wanatamani kupata kile ambacho sisi tunacho, lakini kwa sasa bado hawajakipata. Kwa hiyo ukitizama namna ambavyo ligi kuu Tanzania bara Young Africans wanavyocheza dhidi ya mwalimu wao, wanatamani wana Simba wapinzani wetu wapate mwalimu kaliba ya Profesa Nabi, na ndio maana unaona wanatumia sana watu wao wa pembeni kwenye media kwenda kutaka kuonyesha labda kama kuna madhaifu makubwa dhidi ya Profesa Nabi, ili kama Yanga tutamuacha basi wao waweze kumpata. Lakini umeona viongozi wetu akili kubwa ya mchezo, wanajua kucheza na watu wa pembeni, wanajua kucheza na media vizuri. Unaona bado wameweza kumbakiza mwalimu Nabi, na ndio maana unaona wanahangaika, wanaenda kutizama timu ambazo zina uwezo wa kucheza mpira ambao Young Africans wanaucheza kupitia mwalimu Nabi, wapate walimu wa aina hiyo. Coast walionyesha kwamba wanaweza kucheza mpira wa chini wakiwa na average wachezaji wa kawaida. Kwa hiyo waliamini kwamba wakimchukua Juma Mgunda ana uwezo kuibadilisha Simba kuwa yani na uwezo wa kucheza mpira mkubwa zaidi kuliko ule ambao ulikuwa unaonekana na Coastal Union, lakini ikawa failure. Wamekuja walimu wengi, hao wameenda kumchukua mwalimu kutoka Spain kwa kuamini kwamba kiasili mpira wa Spain ni mpira wa chini wa kutandaza, lakini labda wakienda kumchukua yule kocha ambaye alidanganyana kwamba ni Madrid, lakini akija hapa labda na Pablo, labda akija hapa atawabadilishia mchezo na kuonekana atacheza soka safi kama lile ambalo linachezwa na Young Africans, bado pia ikawa failure. Kwa hiyo bado anatapatapa.
Wameangalia game ya Ngao ya Hisani ambayo tulicheza Vipers na Young Africans, wakaona Vipers wamecheza mpira mzuri dhidi ya mwalimu huyo wa Vipers. Wameenda wamebeba mwalimu wa Vipers wameleta, lakini bado nakwambia tena atakuwa failure baada ya miezi 5 tu ya kazi yake. Yaani hapa tuko Januari ndo ameanza kazi, ikifika mwezi wa 5 tarehe 1 navyokwambia tayari yule kocha naye kibarua hana, ataenda kutafuta kocha mwingine wa kuja kuifanya ile kazi.
Wakati ligi inaelekea mwishoni. Kwa hiyo unataka kuniambia ligi hawezi kuimaliza?
Amalizi ligi yule mwalimu, amalizi ligi na akimaliza, nakwambiaje, akimaliza ligi basi kamaliza akiwa nafasi ya pili, wataachana naye waanze na mwalimu mwingine kwa ajili ya kupata zile ladha ambazo wanapata Young Africans.
Tarehe 30 inaishia.
Lakini kitu kimoja tu anatakiwa azingatie, zile ladha zinaletwa na Profesa Nabi, lakini pia na wachezaji walio bora ambao wanapokea mapokeo mazuri kutoka kwa mwalimu. Lazima uwe na quality player ambao wana uwezo wa kusikiliza yale anayoyazungumza mwalimu, yakiwaingia vizuri kichwani ndo anaenda kuyatendea yake kwenye pitch. Yani yale hayaji hivi hivi. Huwezi kuwa na Kibu Denis ukategemea atakuja kuupiga mwingi kama ambavyo mpira unapigwa mwingi Jangwani. Huwezi kuwa na mchezaji kama Nasoro Kapama, sijui Mzamiru Yassin, mchezaji anaitwa Kiungo Punda, hapo tegemea anakuja kupiga ule mpira wa kutandaza wa chini. Yaani hivyo vitu haviwezi kutokea. Lazima uwe na wachezaji quality, wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kucheza ule mpira. Kidogo nafuu yao, hata alivyorudi kidogo Chama, akionekana Chama anacheza kwenye timu yao kidogo, unaona wanaweza kucheza dhidi ya timu dhaifu, lakini wakikutana na timu strong, ule mpira wenyewe unapotea, uoni tena, kwa sababu hata kikaba ule Chama timu inapotea mazima. Kwa hiyo hicho wanavyohangaika na walimu wa aina hiyo, basi wahangaike na wachezaji wa aina hiyo ili waweze kupata timu ambayo sisi tunayo. Sisi tuna timu kubwa brother, soke pole pole. Tuna timu kweli kweli, kuanzia katikati ya dimba, golini, jinsi ambavyo movement zinaanzia kwa Diarra, ona timu inavyoondoka katikati kwenda mbele. Tuna timu kubwa kuliko wapinzani wetu wote ambao wapo hapa Afrika Mashariki na Kati, wote hawana timu ambayo sisi tunayo, na ndio maana unaona sisi mwalimu wetu anapata kile kilicho bora kutokana na wachezaji wakubwa. Sisi hatuna wachezaji wa kuungaunga, wachezaji quality, wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kucheza ule mpira. Kidogo nafuu yao, hata alivyorudi kidogo Chama, akionekana Chama anacheza kwenye timu yao kidogo, unaona wanaweza kucheza dhidi ya timu dhaifu, lakini wakikutana na timu strong, ule mpira wenyewe unapotea, uoni tena, kwa sababu hata kikaba ule Chama timu inapotea mazima. Kwa hiyo hicho wanavyohangaika na walimu wa aina hiyo, basi wahangaike na wachezaji wa aina hiyo ili waweze kupata timu ambayo sisi tunayo. Sisi tuna timu kubwa brother, soke pole pole. Tuna timu kweli kweli, kuanzia katikati ya dimba, golini, jinsi ambavyo movement zinaanzia kwa Diarra, ona timu inavyoondoka katikati kwenda mbele. Tuna timu kubwa kuliko wapinzani wetu wote ambao wapo hapa Afrika Mashariki na Kati, wote hawana timu ambayo sisi tunayo, na ndio maana unaona sisi mwalimu wetu anapata kile kilicho bora kutokana na wachezaji wakubwa. Sisi hatuna wachezaji wa kuungaunga.